Simama mama, msimamisheni, usingizi uko mtamu sana. Atuambie ni ndoto gani ameota. Njoo. Kuja dada yetu. Si unaona huyu ni mtu ametoka asubuhi usingizini. Wewe unaona hata. Upewe maji ya uso uoshe. Eh? Njoo. Simama. Bado wako na hangover za saa 1 asubuhi. Sawa. Thank you Jesus. Ah, simama sasa. Pokea neema. Umelala? Eh? Dada. Umeona nini? Eh? Umeona nini?
Kuna kitu kimetoka.
Kimetoka wapi?
Kimekuja kimefungua mdomo.
Aha.
Katapika kitu but sikuona kile kitu kinatapika nini.
Umesikia vile amesema? Umesikia kile amesema? Kuna kitu kimekuja kikafungua mdomo kikatapika hicho kitu, lakini hakujua ni nini kimetapikwa. Na sisi tumeomba huyu mtoto atapikwe. Sasa mtoto amerudishwa dada.
Amen.
Sasa wewe utamsiri, tafuta dhabihu ya mtoto ilete kwa madhabahu ya Mungu. Umenisikia?
Okay.
Awe connected na madhabahu. So unaona sasa wamekataa. Haya mama. Umepata ukombozi dada. Sasa sitaki hata mambo yako. Sasa Mungu amekutembelea dada. Instantly kimeujiza. Wamekuangusha ulipotapika. Amegongwa kichwa alipotapikwa tu. Sawa toto, umebarikiwa. Umebarikiwa. Sawa, umebarikiwa. So kitu utafanya mama, enda utafute sadaka ya kumshukuru Mungu. Tuje tuombee mtoto, tumweke kwa madhabahu. Awe dedicated kwa sababu hajaombewa tangu alipozaliwa, akaekwa wakfu. Umenielewa? Na ndio maana shetani amekuwa kama mlango wake kuingia kumfanya vile anataka. But for now namjengea kuta za moto na ulinzi wa Mungu, hataonekana. Sio nimemwona nchi, hataonekana. Sasa ameshatapikwa. Jamani, huyu Mungu apewe sifa kwa utukufu. Tumpatie Mungu utukufu. Sasa God has done it. Mungu ameshafanya, amekufanyia mema. Anza kumtumikia Mungu. Kuwa serious. Vile Mungu ameponya huyu mtoto ndivyo ataponya mume wako. Akiwa wapi? Katari. Mpigie simu umuulize kama mgongo unamsumbua, macho yanamsumbua, maana Yesu ameshamponya. Semeni amen. Haleluya.